Haleluya. Praise and worship team, naweza kurudi katika nafasi zenu. Kanisa, tushike Biblia zetu. Haleluya. Tushike Biblia zetu na tufungue katika Zaburi ile ya 23. Zaburi pendwa, Zaburi ile ya 23. Tutaikariri yote mstari wa kwanza hadi wa sita. Zaburi ya 23. Tutaleta tafakari fupi, tutatoa matoleo yetu. Nadhani umeandaa karatasi yako ya maombi kutoka nyumbani, utaiweka kwenye bahasha yako pamoja na sadaka, ili tusiwe na zoezi la kujirudia rudia. Utaweka hiyo karatasi ndani ya bahasha, utaweka na sadaka nzuri kwa siku ya leo. Jambo hili tumeagizana kwa muda, nadhani sasa linaeleweka. Na tutakapoanza kutoa matoleo yetu, tutatambua kwanza wale waliokuja na shukrani na zaka, na baadaye tutaendelea. Baada ya matoleo tutaingia katika ibada ya meza ya Bwana. Zaburi ya 23, kila mmoja amefungua. Niombe sasa kwa sauti, kila mmoja tusome mistari hii kwa pamoja kabisa, tuseme kwa sauti ya juu na kwa kumaanisha ujumbe huu ulioandikwa hapo. Hebu tusome sasa, twende sasa. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Piga makofi na vigelegele mengi sana kwa ajili ya Zaburi hii. Zaburi hii ni yako leo. Zaburi hii ni yako leo. Mpigie tena Bwana Yesu. Naomba ukae sasa kwa utulivu, huku ukiwa katika hali ya maombi, ili kwamba tafakari sasa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, mhakikishie kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji wako, yaani wako wewe. Yaani umwambie Bwana Yesu ni mchungaji wangu, alafu muulize, je, ni wako? Haleluya. Mimi ni mchungaji wangu. Bwana Yesu, mimi ni mchungaji wangu. Sijui kama umeitafakari vizuri hii Zaburi ya 23. Zaburi ya 23 ni zaburi ambayo inatuonyesha bonde zuri ikiwa imekingwa na milima miwili maalum.
Milima miwili maarufu sana ni Zaburi ya mchungaji na kondoo wake. Mchungaji akiwaongoza kondoo kama ilivyoandikwa, kando ya maji ya utulivu, katika malisho ya majani mabichi, katikati ya bonde la uvuli wa mauti, kuna meza ya watesi, kuna mambo mbalimbali pale, lakini mchungaji yuko makini kuangalia kondoo wake. Inakingwa na milima miwili. Ngoja nikuangalize milima hiyo miwili. Zaburi ya 22. Zaburi ya 22. Umeiona Zaburi ya 22? Umeiona? Zaburi ya 22. Ukisoma Zaburi ya 22 mstari wa kwanza, angalia mstari wa kwanza. Tunataka tuangalie maneno mazito kidogo hapa katika Zaburi ya 23 kwa kifupi sana. Zaburi ya 22 umeiona? Mstari wa kwanza unasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unakumbuka maneno haya yalisemwa na nani, wakati gani na mahali gani? Nadhani unakumbuka kwamba Bwana Yesu Kristo siku ile aliposulubiwa ndiyo siku aliyosema maneno haya. Katika makanisa yetu huwa tuna wakati ule wa Pasaka, Ijumaa Kuu, nadhani tunakumbuka Ijumaa Kuu huwa kuna maneno saba ya msalabani. Unayakumbuka? Moja ya maneno yale ni haya maneno anayosema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Eloi, Eloi, lama sabakthani. Ndiyo maneno ambayo Yesu aliyasema. Aliyasema wapi? Katika ule mlima wa Golgota, mlima wa fuvu la kichwa, mahali Yesu aliposulubiwa na kuuawa. Mlima huu unasimama katika nafasi yake, bado unamzungumzia Bwana Yesu kama mchungaji. Lakini mlima mwingine wa pili, mlima wa pili, nikwambia, kumbuka Zaburi ya 23 iko katikati ya milima mingapi? Mingapi? Unajibu kwa wasiwasi. Naomba unijibu kama nilivyokueleza. Milima mingapi? Miwili. Wa kwanza ni mlima ambao Yesu alisulubiwa na akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mlima wa pili, Zaburi ya 24. Zaburi ya 24 ule mstari wa 7, mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Tuko pamoja? Unasema, inueni nini? Hebu sema kwa sauti. Inueni. Hebu tuseme wote sasa kwa kusoma. Moja, mbili. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na inueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 10, tuendelee. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Haleluya! Pigia tena Yesu Kristo makofi ya utukufu. Tunazungumzia habari za mfalme wa utukufu, lakini tunazungumzia habari za mfalme ambaye alisulubiwa msalabani, na pale juu ya kichwa chake Pale juu ya kichwa chake, unakumbuka kilichokuwa kimewekwa? Kimewekwa maandishi juu ya kichwa pale kwenye ubao, yamewekwa maandishi, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kama mfalme, aliishi duniani kama mfalme, alisulubiwa kama mfalme, alikufa kama mfalme na alifufuka kama mfalme. Maana lile jiwe liliviringishwa na tetemeko la mizinga ya malaika, heshima na utukufu vikabaki kwake. Mfalme wa utukufu akatoka kaburini akiwa mzima, akiwa hai. Ukifika pale Yerusalemu, ukapita pale alipowekwa Yesu kwenye lile kaburi, unakuta pale mlangoni pameandikwa "He is not here", hayuko hapa, amefufuka. Mpigie Yesu makofi. Yesu amefufuka. Ngoja nikwambie, tumeiona hiyo milima miwili, mlima wa kusulubiwa upande mmoja, lakini mlima mwingine ni ule Yesu atakaporudi, unaitwa mlima wa Mizeituni. Atakaporudi atakanyaga juu ya ule mlima, atakomesha vita vyote, na mlima ule utapasuka, ataondoka na watu wake. Wewe sijui kama utakuwa ni mmoja wao katika lile kundi la kuondoka na Bwana. Usije ukawa unakuja tu hapa kutushangaa na kushabikia mambo na kupigia kura viongozi, lakini sio mmoja katika kundi la Bwana atakapokuja. Sasa hapa Zaburi ya 23 ni Bwana na kundi lake, kundi la kondoo. Anasema huyu mwandishi, Bwana ndiye nani? Mchungaji wangu. Hebu jipige kifua hivi, sema kimoyomoyo, Bwana ndiye mchungaji wangu. Hiyo ndiyo kimoyomoyo. Haleluya, haleluya! Bwana ndiye mchungaji wetu. Unajua Zaburi hii iliandikwa na mchungaji, mchungaji wa kondoo. Zaburi ya 23, mchungaji wa kondoo, mchungaji wa kondoo aliyekuwa kijana mdogo aliyepambana, anashuhudia alipokwenda kusimama mbele ya Goliati, anashuhudia, anasema mimi nilipigana na dubu. Dubu ni mnyama mkali kuliko simba, lakini anasema nilipigana na dubu nikamuua, nikapigana na simba nikamuua. Na huyu Mfilisti ni nini? Huyu asiyetahiriwa huyu ni kitu gani huyu? Na akachukua yale mawe yake mangapi? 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 Matano. Tunaenda outreach, mtaulizwa maswali. Mawe matano. Alitumia mangapi kumpiga Goliati? Mawe mangapi? Mnasoma vizuri Biblia. Mawe mangapi? Moja. Moja tu. Vita ikawa imeisha. Kijana mdogo. Vita ikawa imeisha. Mimi nilikuwa nadhani pia Daudi alikuwa anaona Goliati ile ni mwili lake lote hilo kubwa. Ilikuwa ni fursa kwamba asingemkosa. Labda kangekuwa ka Goliati na kenyewe kadogo dogo, angekuwa na mashaka, lakini pande la baba hivi lirefu hivi, hata angempiga kwenye goti angemmaliza nguvu angalau. Lakini akalenga usoni kwenye paji la uso. Ti! Na Goliati huko kaanguka. Kwa hiyo Daudi anajua, ana experience ya uchungaji na kupambana na changamoto maporini. Anapomtazama Bwana Yesu anasema huyu ndiye mchungaji wangu. Mimi ni mchungaji lakini kadogo ambako ninaweza nikashindwa. Anajiona hivyo, lakini kuna Bwana aliye mchungaji wake. Anasema maneno gani? Sitapungukiwa na nini? Ninakuombea katika mwaka huu 2025, usipungukiwe na maarifa, usipungukiwe na hekima katika Yako na hiyo akili ikae sawasawa. Acha uvivu na uzembe wa kwenda kwenye discussion. Watu wana present discussion hiyo watatu na mlikuwa wanane. Acha, Mungu atawalipa hao walio waaminifu, na wewe mwaminifu. Niliwaambia hata mimi nilipokuwa chuo kikuu tulikuwa kwenye kundi na bwana mmoja, kila wakati yeye anachelewa. Yaani mnapomaliza mmepewa kazi, mnapomalizia ndio anakuja na jasho linamtoka. Nasema, "Have you finished?" Sasa tunasema, "Wewe ulikuwa wapi?" Anaitwa Zefania. Sasa mwishowe tukawa tunamuita Zefania the Late. Basi na yeye akavumilia kuitwa hivyo, ingawaje alikuwa bado hajafa, na najua hajafa hata sasa. Yeye tukawa tu, Zefania the Late ndio anakuja sasa. Acha hiyo, jifunze kuwa katika teamwork. Katika nini? Sio group work. Group work mnategeana, lakini teamwork, nyinyi hamuoni wale wachezaji wa majezi mekundu na ya njano, hamuwaonaki? Hey, huyu hapa anapasi, anampasia huyu, huyu anampasia huyu, halafu anasimama mmoja hapo katikati, anapiga tu kidogo, golikipa ameyumba, goli linaingia, lakini wote wanashangilia. Daudi anajua kwamba mimi ni mchungaji lakini mdogo, lakini ninajua yupo mchungaji wangu ambaye sitapungukiwa na nini. Usipungukiwe na hekima katika masomo. You are here for a purpose. You are here for a purpose. And the purpose of you being here is studying, masomo. Na jambo jingine, umeumbwa ili umwabudu Mungu. Na hapa kuna sehemu ya kumwabudu. Usiache ibada na kuombea Mungu akutie nguvu, usiache ibada. 2025 uonekane kila wakati kwenye ibada. Ibada ya Jumapili, ibada ya katikati ya wiki. Hiyo amen imepungua sasa. Huwezi kujua baraka zako zinatokea siku gani. Come to the fellowship, ni yako. Acha mambo ya uzembezembe. Hawa watakuwepo huko kina Samueli na wenzake, watu wa maombi ndio wanaendaga huko. Njoo hapa tuombe pamoja. Unanisikia praise and worship team? Unanisikia eh? Siku ambayo hamna zoezi, come here. Njoo tuombe pamoja. Haleluya. Ninakuombea Mungu akujaze nguvu katika afya yako ya mwili. Usipungukiwe na afya. Sema amina. Sema amina tena. Amina ya tatu. Familia yako iwe nzima. Usipokee simu za magonjwa na vifo. Usipokee simu za baba kafukuzwa kazi. Usipokee simu ya baba na mama wametengana. Maana hayo yapo eh? Wewe unapiga kazi huku, ngumi zinalika huko kwenu. Wapi huko? Na Manyere, Sumbawanga. Haleluya. Nasema na watu hapa. Usiharibikiwe katika destiny yako. Niliwaambia kuna kabila moja hapa linanishangaza sana. Wao, wewe unasoma huku, wao wameshapokea mahali. Ulikuwa unafikiria uendelee na degree ya pili, tayari ng'ombe wamejazana zizini. Unaporudi unasema eti unasemaje?
Unaenda kwa mume wako, na sitaki kusikia maneno.